Na mtazamaji wa Sky TV, tuko hapa katika viwanja vya John Melini ambapo Bunge Bonanza linafanyika ikiwa ni kwa mara ya pili pia linafanyika likihusisha mashabiki wa Simba na Yanga. Na tupate nafasi kwanza kwenda kumtazama Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa akizungumza kuhusiana na bonanza hili, umuhimu wa bonanza hili, lakini pia anagusia kuhusiana na michuano ya CHAN. Kumbuke tu kwamba Tanzania ni miongoni mwa waandalizi wa michuano ya CHAN.
Ndugu waandishi wa habari, leo kama ambavyo mnashuhudia hapa ni bonanza iliyoandaliwa na taasisi yetu ya Bunge ambayo imealika waheshimiwa wabunge wenyewe pamoja na wana michezo wa hapa jijini Dodoma kwa ajili ya kufanya matembezi ya pamoja, lakini pia michezo mbalimbali. Na bonanza hii imetoa fursa pia kwa wanamichezo walioko jirani hapa kushiriki pia kwenye michezo hii. Huu ni utamaduni uliobuniwa na bunge letu chini ya Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson, spika wetu, pamoja na katibu wa bunge, kuwa na tukio kama hili kila panapokuwa na vikao vya bunge kwa lengo la kuwafanya waheshimiwa wabunge pamoja na majirani kushiriki kwenye mazoezi ya viungo. Na ndugu waandishi wa habari, mnajua kuwa nchi yetu kupitia rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan amekuwa mstari wa mbele kuhamasisha Watanzania kufanya mazoezi ya viungo kila wanapopata nafasi, nyakati za asubuhi, jioni, siku za mapumziko, Jumamosi, Jumapili. Watu wameshauriwa kufanya mazoezi kwa ajili ya kupata kujiletea afya. Huu ni mkakati ambao unaendelea na tumeendelea kushuhudia vikundi mbalimbali vikiandaa matukio ya kuwaleta pamoja Watanzania wana michezo kufanya mazoezi ya viungo. Tumeona vikundi vingi vya jogging kwenye miji yetu, tumeona maandalizi ya marathon kwenye taasisi mbalimbali, lakini pia bunge nalo aliko nyuma huwa linaandaa marathon, huwa linaandaa na bonanza. Bonanza leo ya leo inawaleta wanamichezo wote pamoja na waheshimiwa wabunge kuja kushiriki kwenye michezo mbalimbali. Tumeanza na kutembea kilomita 3, lakini pia sasa hivi tumeona riadha imechezwa, kuna michezo ya mpira kama basketball, netball itachezwa na volleyball. Vile vile kuna michezo ya kukimbia kwa magunia, kukimbia na mayai, lakini pia kuvutana kamba. Na leo tumepata Power Chilala anavutana watu 50 yeye akiwa peke yake. Haya yote ni yale yanayopelekea washiriki kupata mazoezi ya viungo. Lakini michezo si tu kwa mazoezi ya viungo, lakini inaleta furaha kwa washiriki, inaongeza, inapanua wigo wa urafiki wa kufahamiana kwa washiriki. Hapa tunafahamiana watu wengi, watu kwenye michezo wanaonyesha vipaji vyao, na huu ndio mkakati ambao leo nchi yetu unaendelea, na mkakati huu umesababisha pia kupata mafanikio mengi katika michezo mingi hapa nchini. Nashukuru wanahabari kwa kuwa mnahitaji pia kujua maandalizi ya mashindano makubwa yanayokuja nchini kwetu ya CHAN pamoja na AFCON. Na kwa bahati nzuri mimi mwenyewe ndio mwenyekiti wa kamati ya kitaifa ya maandalizi ya CHAN pamoja na AFCON mwaka 2027. Nataka niwahakikishie Watanzania kwamba Tanzania imejipanga vizuri kuhakikisha kwamba mashindano haya yanafanyika hapa nchini. Tunaposema tumejipanga vizuri, kwanza CHAN na AFCON ni ya upande wa mpira wa miguu, na nyewe wote mnajua mpira wa miguu tumepata mafanikio makubwa. Hata ligi yetu ya ndani imepata mafanikio makubwa. Leo hii iko kwenye nafasi ya 4 barani Afrika kwa ubora wa ligi yetu. Na kwa maana hiyo hatuna mashaka kwamba maandalizi ambayo tunayafanya sasa ya kuja kucheza michezo hii ya CHAN pamoja na AFCON, tutapata mafanikio na timu yetu itapata ushindi.